Usiku wa kuamkia Februari 14, siku ya wapendanao, zimechapishwa picha za mpenzi wa Tiffah Dangote. Sasa picha zenyewe niko nazo na nitakwenda kukuachilia moja baada ya nyingine, lakini hili limezua maswali mengi sana juu ya ukuaji wa haraka wa Tiffah Dangote. Sasa kama wewe pia ni shabiki mkubwa wa Tiffah na unapenda updates tofauti tofauti kutoka kwa Diamond Platnumz na familia yake, basi tumia sekunde yako moja tu hivi sasa kubonyeza neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo hivi kulia mwa video yako, ili ukajihakikishia kwamba unapata matukio yote kutoka kwa celebrity na mastaa tofauti tofauti katika msimu huu wa VALENTINE'S na kuendelea. Yes, sasa imekuwa ghafla sana kuzishuhudia picha za mpenzi wa Tiffah Dangote, na picha hizi niko nazo na nitakwenda kukuachilia moja baada ya zingine. Wakati unaendelea kuitizama video hii utakuwa ukiziona hapo katika slides. Lakini kitu kingine ambacho kimewashangaza wengi ni kuona ambavyo Tiffah bado ni mtoto mdogo sana, binti wa miaka 11 tu, lakini mpaka hivi sasa eti ana mpenzi wake. Sasa tunaweza tukasema kwamba huyu ni classmate wake tu ama ni BFF, lakini hiyo inakataa kwa sababu wameonekana katika mapozi ya kimahaba, lakini vile vile wameonekana wote wakiwa wamevaa nguo za red, kwa maana ya nguo za wapendanao. Hivyo hii inahalalisha wazi kabisa kwamba tayari Diamond Platnumz tayari ana mkwe, lakini pia hata Zari the Boss Lady naye pia ana mkwe. Hivyo lolote linatakiwa kuendelea hapa, wazazi hawa wawili wanatakiwa wajiandae kisaikolojia. Sasa sijajua kama hizi picha tayari zimekwisha kumfikia Simba la Masimba ama ndio hivyo tu bado zinaonekana chini chini, lakini kivyovyote vile, kwa sababu mitandao ni mipana sana, muda wote huenda tukasikia tamko kutoka kwa Simba ambaye ameshawahi kusema kwamba binti yake Tiffah atamlinda zaidi ya vile Watanzania ama watu ambao wanamuinda wanafikiria. Lakini vile vile alikwisha kuwahi pia kwamba atatumia nguvu zake zote kumlinda mtoto wake huyo wa kike wa pekee, kwa sababu huyu ni mtoto wa kike wa pekee kwa mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini pia ni mtoto wa kike wa pekee kwa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho bado kina maswali mengi kwa wale ambao wamezishuhudia picha hizi ni vile ambavyo inakuwaje Tiffah ameweza kuzichapisha picha hizi ikiwa bado yeye ni mwanafunzi tena ni mtoto mdogo. Sasa sijajua kwa upande wako wewe shabiki una maoni gani juu ya mwendelezo wa matukio haya Tiffah, kwa sababu amekuwa na matukio mengi tangu tu alipotimiza miaka 10 na kuendelea. Sasa sijajua ndio hivyo tayari kashakuwa, vijana wamshughulikie, mbali na kwamba mzee wake amekwisha kutoa maonyo kadha wa kadha, ama sijajua wewe una maoni gani? Hebu tuandikie katika comment section hapa hivi ili tuweze kujua ni yepi maoni yako. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zingine kadha wa kadha.